Tulikuwa sura ya kwanza ukurasa wa pili. Mama mtu alimtumbulia macho mwanawe tu, hakutoa kauli yoyote. Alikuwa amewaza na kuwazua kuhusu suala hili tangu wifi yake Dina. Samani, mama mtu alimtumbulia macho mwanawe tu, hakutoa kauli yoyote. Alikuwa amewaza na kuwazua kuhusu suala hili tangu wifi yake Dina alipokuja kwake na kumwomba ruhusa, kumwomba mruhusu Herina asafiri naye kwenda mji wa matarajio. Kama alivyodai Dina, mji huo ulikuwa na nafasi tele, hasa kwa vijana wenye akili inayoshika mambo kama sumaku. Ombi la Dina lilikuwa kwamba familia ya Herina imruhusu aende naye mjini. Alidai kwamba rafiki yake wa dhati aliyeishi pua na mdomo kutoka nyumbani kwake alihitaji msichana mchanga kama Herina. Kwa hivyo hapo katika haya hiyo nataka kwanza upigie mstari akili inayoshika mambo kama sumaku. Ni sentensi ya sita. Sentensi ya sita hiyo aya ya tatu. Akili inayoshika mambo kama sumaku, tashbihi. Unafananisha vitu na unafananisha kitu na kingine kwa kutumia nini? Kama, viunganishi kama. Vijana wenye akili inayoshika mambo kama sumaku. Andika hapo kando ya kitabu tashbihi. Pia unaweza sentensi ya pili hapo katika hiyo aya ya tatu, amewaza na kuwazua. Amewaza na kuwazua. Unaweza pia kutumia hiyo katika nini? Insha. Sentensi ya pili kutoka chini, ingia. Aliyeishi pua na mdomo kutoka nyumbani. Pua na mdomo. Aliyeishi pua na mdomo, pua na mdomo. Aliyeishi pua na mdomo, huo ni nini? Ni semi, ni msemo ama ni nahau? Pua na mdomo ni nahau. Yaani wanaishi karibu. Kwa hivyo hapo hata tunaona uongo. Unapaswa kuandika hapo kuna uongo kwa sababu anamwambia alidai kwamba rafiki yake wa dhati aliyeishi pua na mdomo kutoka nyumbani kwake alimsihi msichana mchanga kama Herina. Sio ni uongo? Sentensi ya mwisho pigia mstari hapo kwenye mabano hapo weka uongo. Si ni uongo? Au alidanganya, alikuwa anadanganya. Si alikuwa anampeleka mahali? Amuuze, alafu baada ya kumuuza hapo apewe pesa, alimpeleka mahali ambapo vijana wanaajiriwa. Alafu kutoka pale ndio apate kazi kwa nani? Kwa huyo mama dukani. Kwa hivyo huyo mama hakuwa anamjua, si hakuwa rafiki yake? Hakuwa rafiki yake. Ndio huo ni uongo. Tusome rafiki huyo.
Rafiki huyo, kama alivyodai Dina, alikuwa ameahidi kwamba angemsaidia Herina kuweka akiba ya pesa ambazo angekuwa akimlipa. Aliahidi kwamba ikiwa Herina angekuwa na hamu ya kujiendeleza kielimu, angemruhusu kujiunga na shule ya kutwa hapo hapo kwenye mtaa wao. Mwanzoni, Bi Makali alipinga rai ya rafiki yake kwa jino na ukucha. Alikuwa amesikia visa vya watoto wengi waliotolewa nyumbani wakiahidiwa maisha bora na hatimaye kuingizwa kwenye matendo yasiyohitajika hadharani. Hata hivyo, Dina hakufa moyo.
Haya, kwa hivyo tumesema uongo wa kwanza ambao Dina ametoa ni pale rafiki yake wa dhati, si ndio? Andika hapo nambari ya kwanza ndio ujue huo ni udanganyifu wa kwanza. Pili, alidanganya kuwa angemsaidia Herina kuweka akiba ya pesa. Hiyo sentensi ya kwanza, angemsaidia Herina kuweka akiba ya pesa ambazo angekuwa akimlipa. Unaona? Huyo rafiki huyo, sio ni uongo? Hiyo sentensi yote rafiki huyo, huo ni uongo. Na pia uongo wa tatu ni hapo chini.
Aliahidi kwamba ikiwa Erina angekuwa na hamu ya kujiendeleza kielimu, angemruhusu kujiunga na shule ya kutwa papo hapo kwenye mtaa wao. Sio ni uongo? Huo ni uongo wa tatu. Ingia. Haya, pale kuna msemo jino na ukucha. Bi Makali alipinga rai ya wifi yake kwa jino na ukucha. Andika hapo ni msemo. Haya, kisha unaona pale kuna ajira ya watoto katika jamii. Pigia mstari pale. Alikuwa amesikia visa vingi. Sentensi ya mwisho hapo chini. Hiyo sentensi ipigie mstari. Alikuwa amesikia visa vya watoto wengi waliotolewa nyumbani wakiahidiwa maisha bora na hatimaye kuingizwa kwenye matendo yasiyotajika hadharani. Hapo kunaonyesha kuwa kuna nini? Ajira za watoto, si ndio? Ukiukaji hata wa haki za watoto uko hapo, ajira za watoto. Haya, pia pale kuna kufa moyo. Huo ni msemo. Akufa moyo. Tumesema jino na ukucha ni
Jino na ukucha
ni msemo pia, vizuri.
Mwalimu umesema hii
Kufa moyo, kufa moyo pia ni si msemo. Kufa moyo ni nahau. Ni nahau, pole. Nahau.
na hii alikuwa amesikia visa vya watoto wengi waliotolewa nyumbani
Ajira za watoto na pia kuna ukiukaji wa haki za nini? Za watoto. Sasa hukupata kitabu chako. Jamani. Haya, tusikilize kila mtu amepigia mstari. Tusikilize haya inayofuata. Wifi, alisema Dina, ninaielewa fika hofu yako. Hata hivyo, itabidi tulifanye hili mimi na wewe. Hii ni nafasi ambayo hatujailalia wala kuiamkia. Mwenyewe umekuwa ukilalamika gharama ya elimu ya watoto hawa. Unasema kwamba hata karo ya chuo kikuu ya hao wavulana wawili inawashinda. Kuna haja gani ya kuitupa nafasi kubwa hivi? Erina si mbichi jinsi unavyodhania. Huo mwaka mmoja aliokaa nyumbani alipokuwa akiuguza mguu wake mgonjwa umemfanya akamilishe haya masomo akiwa na umri mpevu kiasi kuliko wenzake. Hata angekuwa na umri sawa na wenzake isingedhuru. Mji wa matarajio umejaa vijana wengi wa rika lake. Wengine wanaombaomba mitaani, wengine wanafanya kazi katika majumba ya watu. Afadhali huyu wetu atatumia stadi alizojifunza shuleni kuuza kwenye duka. Hiyo ni kazi yenye hadhi. Kwa hivyo hapa katika haya hiyo, jambo la kwanza ni umaskini. Tunaona umaskini wa pale kwa Bi Makali. Si unaona kuna umaskini? Haya, pigia mstari pale.
Gharama elimu.
Karo ya chuo kikuu ya hao wawili inakushinda. Kwa hivyo ana wavulana wawili. Erina ana ndugu zake wengine wavulana wawili. Kwao ni watatu. Kwa hivyo anasema ni sentensi ya nne kutoka pale kwa wifi. Sentensi ya nne unasema kwamba ni ya nne ama ni ya tano? Unasema kwamba hata karo ya chuo kikuu ya hao wavulana wawili inawashinda. Pigia mstari hiyo. Huo ni umaskini. Si karo inamshinda. Huo ni umaskini. Kisha tunafahamishwa kuhusu mji wa matarajio. Vijana wengi wa rika lake, kuna vijana ombaomba, weka hiyo nambari ya kwanza, vijana ombaomba. Kuna vijana ombaomba mitaani. Wengine wanafanya kazi katika majumba ya watu. Kwa hivyo huu ni ukiukaji wote wa haki za watoto. Kuna wale wanaombaomba mitaani, kuna wale ambao wanafanya kazi katika majumba ya watu.
Hiyo tuandike huko kaja Hiyo wanaombaomba.
Wanaombaomba pia hiyo ya pili, sio pia hiyo ni ukiukaji wa haki na ajira ya watoto. Ni sentensi za mwisho katika aya hiyo. Nimekwambia watoto hawa tunaambiwa wanaombaomba mitaani, si ndio? Kuna wengine katika mji wa matarajio wanafanya kazi katika majumba ya nini? Ya watu. Ukiukaji wa haki za watoto. Ukiukaji wa haki za watoto. Haya, kazi gani hiyo tusome?
Kazi gani hiyo yenye hadhi? Kuna jambo jingine lenye staha zaidi kuliko elimu ya vijana? Aliuliza Bi Makali kwa masikitiko makubwa.
Kwa hivyo tumesahau pale kupigia mstari uongo. Hiyo ni kazi yenye hadhi. Sentensi ya mwisho pale katika ile haya iliyotangulia, hiyo ni kazi yenye hadhi. Huo ni uongo wa nambari ngapi? 4. Ni uongo. Kwa sababu kazi ya kuuza kwenye duka ni kazi ya hadhi. Ukiuza dukani hiyo ni kazi ya kiwango cha juu? Hapana. Haya, tusome wifi.
Mwalimu na Elina si mbichi jinsi ulivyoona. Hiyo ni dharau. Alikuwa anamdharau.
Amdharau. Yaani anasema mbichi ni mtoto mdogo. Kwa hivyo pigia mstari hapo useme kuna sitiari. Mbichi. Mbichi. Herina si mbichi. Iko sentensi ya ile pale kwa wifi. Sentensi ya 7. Herina si mbichi. Si mbichi. Mbichi hiyo ni sitiari, ni kufananisha moja kwa moja. Si ndio? Si hata sitiari. Ni pale ina maana mbichi ina maana kuwa amefanya nini? Hajakomaa, si ndio? Ukiwa mbichi hujakomaa.
Sitiara.
Hajakomaa. Hata hapana useme sitiara, sema tu hajakomaa. Pigia mstari si mbichi na useme hajakomaa. Yaani hajafika ule umri wa kuwa mtu mzima, si mbichi. Tumeambiwa ni sentensi ya 7 pale kutoka kwa wifi. Umemwonyesha Dennis vizuri. Haya, tusome wifi.
Wifi sijasema kwamba huu ndio mwisho wa elimu ya shule kwa Elina. Ni ajira ya muda kama jino la pembe. Elina atawasaidia kupunguza uhitaji huku akijiwekea akiba. Najua unamwogopa binamu yangu. Nilizungumza naye, amearidhia haya. Mwenyewe amesema atakuja kushauriana na wewe zaidi.
Kwanza kuna tashbihi. Sentensi ya pili hapo unaiona ni ajira ya muda kama jino la pembe.
Pembe.
Umefananishwa ile ajira ya muda na jino la pembe. Sentensi ya pili hapo ni tashbihi. Kisha kuna uongo pale. Herina atawasaidia kupunguza uhitaji huku akijiwekea akiba. Si ni uongo? Atawasaidia kupunguza uhitaji. Sentensi ya tatu hapo. Huo ni uongo mwingine wa tano. Haya, uongo mwingine ni nilizungumza naye amearidhia haya. Anasema mumewe aliridhia Herina kuajiriwa, si ndio? Huo ni uongo. Hapo hapo hiyo haya.
Hiyo ya nilizungumza naye. Uongo wa sita.
Nilizungumza naye ameridhia haya ni uongo wa sita.